Nitafutia watoto sijui. Sasa naona Masai masiku imeenda, masaa imeyoma, sijui huyu kijana nitampata namna gani. Ai, na nimetembea safari mrefu hii yote nikisumbukana jameni. Huyu wacha nikapumzika hapa basi nione kama atakuja na ama nipigie simu. Wacha nione kama nitampigia simu. Ai, acha nike. Mimi kazi yangu hii ya kusomba watoto hii inanifanya mimi nakuwa at least na kitu. Kwa nini huyu kijana ama huyu kijana nimemfunza kazi na haelewi eh? Nimemfunza kazi, kwa nini amechukua hii muda ama ameshikwa? Anaweza kuwa ameshikwa njiani ama iko namna gani? Sasa hata hii imenibo. Aha. Hii imenibo sababu sasa kazi yangu ninaitishwa huko kazi, gari limekaa hapa bure. Ah, eh? Ninalipa dereva pesa ya bure, mwezi ikiisha namlipa pesa na kazi hata iendelei. Eh? Hii kijana sijui nitaandika tu mzee ndio sababu ndio labda anaweza kunitafutia watoto haraka haraka. Hata hii mambo yangu ya kazi ya watoto itafika wakati hata nitawachana tu nayo tu. Kwa hivyo naona hii inaenda ikinizamisha. Sasa watoto wengine ambao wako kwa container kule ambao nimefungia kule, nao ndio hao wanataka chakula, chakula nanunua chakula yangu bure, biscuit, maziwa. Sasa wanakula na hapa sipati hata nini faida yoyote, ambapo ilikuwa inafaa niwe nimeshapata faida. Sasa pesa zangu zinaenda tu bure. Hii kijana sijui kwa. Halo. Halo? Eh, uko wapi? Eh, fanya fanya alala. Hebu kuja. Kuja, nataka unieleze vile kazi inavyoendelea sababu nimekungojea kwa muda sasa sikupati. Halo, unanipata ama network ndio shida? Hebu songa. Tafuta penye network, hebu enda juu. Eh. Halo, halo. Sikusikii vizuri. Unanipata? Halo? Unanipata ama namna gani? Hey. Hapo hapo, simama hapo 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 tu, hapo penye uko. Ndio, nakuuliza kazi yangu inaendelea namna gani? Na watoto umesanya? Hebu njoo tuelewane hapa. Sitaki kuongea kwa simu mambo mengi sana, unajua naweza kuongea kama watu wengine wanasikiza. Hebu kuja, niko maskani. Niko hapa penye tunachukulianga watoto kwa ofisi hapa. Sawa.
Ah, mzai.
Yes. Oh, umefika?
Eh, nimefika.
Ah.
Yeah.
Na mbona uko mdhaifu hivi?
Ah, siko mdhaifu mzai.
Kwa nini uko mdhaifu hivi?
Siko mdhaifu.
Eh.
Wale watoto walikuwa umenituma, si nilikuwa
Bado mimi sijakuuliza.
Eh.
Ninataka kujua na nilipokupigia simu unatokea wapi?
Eh.
Na ulikuwa wapi?
Nilikuwa place mbaya.
Place mbaya uko namna gani?
Penye ningekaa kidogo hivi simu ningesikia imeenda.
Imeenda?
Yeah.
O kwenye wananyang'anya watu, wanapora watu.
Yeah.
Unakaa sehemu gani hizi?
Huko chini mzai.
Eh.
Yeah.
Kwenye wananyang'anya watu simu.
Mm.
Basi nitakutafutia makao mahali pazuri penye hata ukitoka wakati wote huwezi shtuka.
Yeah. Yeah. Sawa.
Juu unajua vyenye unasema huko sehemu yenye unakaa unaweza kuwa kubaya.
Yeah.
By the way, sasa mimi nimengojea kwa muda sana. Kazi yangu sioni kama inaendelea vizuri.
Aje.
Na sasa kazi yangu haiendelee vizuri sababu tangu mimi ni kuajiri kazi haujawahi kunipatia manufaa yoyote, na sijapata hata ripoti yoyote kuhusikana na kazi inaendelea namna gani.
Yeah.
Sasa hapa mi nasononeka sana, unaona eh?
Usisononeke.
Mimi nasononeka sana sababu sasa kazi yangu imesimama, safari yangu haiendelei. Hebu niambie shida niko wapi ama wewe uko namna gani?
Mzae, unajua wale watoto wenye
Sijajua, ndio sababu nimekuita.
Watoto ulikuwa umeniambia, niko nimeenda nikawasanya tena wengi sana. Sasa vile niliwasanya, agent mwingine, kuna agent ulituma alikuja. Kukuja alisema unataka watoto. Sasa mimi nikampea akaenda nao.
Ulimpea akaenda nao?
Yeah.
Na huyo agent unamjua jina lake?
Jina sijui juu mi sijui ulikuwa unataka kutuma agent mgani.
Sababu mimi wewe vile nilikuajiri wewe ukuwe fasi wangu wa kuchukua watoto na wewe ukuwe manager. Ninakumbuka ya kwamba Makwata nilimwambia aende anisanyie watoto akuletee. Makwata, Makwata. Alafu tena mwingine wa pili alikuwa Mang'oli. Huyu Martin Mang'oli nilikuwa nimemtuma pia akuje wasanyane washughulike na Makwata. Sasa sijui kwa hawa watu umepatia Mang'oli Martin ama umepatia Makwata, sababu niliwaambia niko na kijana wangu ambaye nilimrecruit anichukulie watoto. Container yangu iko bure, haina hata vile inavyoweza kwenda Qatar. Sasa saa hii ninadaiwa, hata kuna pesa ambayo nilikuwa nimetumiwa ya transport hiyo, kwa vile nimekaa kaa, hayo pesa tena imeenda lukumbarakumba, imeisha. Hebu nieleze kijana wangu, kama umeshindwa kazi uniambie, nieleze tumekuwaje?
Kazi sijashindwa. Kazi sijashindwa. Si nilikwambia, nimekuambia hapa saa hii. Kuna agent alikuja akaniambia.
Agent gani huyo? Alikuwa Makwata ama Martin Mang'oli?
Jina yake siko najua. Sasa mimi alikuja akasema ati umemtuma kuja achukue watoto, nilikuwa nimeshawasanya. Sasa mimi nikawapea. Nikampea watoto akaenda nao. Akasema atawafikisha vizuri sana kwako.
Wewe kupata tu watoto unapatia mtu mwenye hujui hata jina, haja kujitambulisha, alisema ametuma na mimi Kinyambizi.
Yeah.
Alikwambia ametuma na Kinyambizi kweli?
Eh, aliniambia ametumwa na Kinyambizi.
Na jina yake anaitwa nani?
Jina yake mimi sijui.
Hii maajabu. Sababu nimeanza kuona siku mrefu, unaona hii miti? Siku mrefu nimeanza kuiona sasa hii miti vile imekaa hivi kierefuka. Sababu sasa sina pesa, ninataka nisafirishe watoto huku wewe unanichezea, uniambie ukweli.
Kwambia ukweli.
Sijui hali yako ama jambo lako unataka namna gani? Sijui unataka namna gani? We kijana, nilikwambia nitakupatia nguvu na nimekupatia.
Yeah.
Kweli ama uongo?
Ukweli.
Hey. Hii maneno hii nitafanya namna gani? Sasa jana Ulikuwa na watoto wangapi wenye ulikuwa umesanya by the way?
Nilikuwa nimesanya over 50.
Over 50 ndio kuniambia nini?
Nilikuwa nimesanya watoto.
Yaani 0 chini ni 50.
Ah, 50.
Ukiniambia over 50 hiyo unanionyesha kwamba ilikuwa 0 kwa 50 chini.
Hapana mzai.
Hebu niambie vizuri.
Nilikuwa nimesanya seme ka 52.
Na niko vibaya na wewe, usifikirie mimi niko nini, niko na huzuni, niko na huzuni sana sana sana.
Nisamee.
Sitakusamehe kama hujanipatia watoto. Sasa watoto wale unasema walikuwa 0 chini ya 50, si ndio?
Hapana.
Na walikuwa wangapi?
Walikuwa niseme tu 54 hivi ama 2. Yeah.
50?
2 to 4 hapo.
Wewe unaweza kusanya watu wenye ujue hesabu kweli?
Hapana.
Unaniambia nini? Uko serious na kazi wewe kijana?
Niko serious.
Sasa kama unaniambia 52, 53, sijui nini, unamaanisha nini?
Walikuwa tu hapo 50.
Hebu kijana, changamuka, changamuka, niambie.
Walikuwa 50.
Sitaki nione kama unalala hivi. Ama unavuta bangi?
Hapana.
Unakunywa pombe?
Hapana.
Na nini inakusumbua kwa kichwa yako?
Hakuna.
Na kwa nini unaniambia unabainisha vitu ambavyo hata uelewi ni kitu gani ambayo unaniambia?
Walikuwa tu hapo 54.
Wako wapi? 54 wako wapi?
Saa si kuna agent ulituma ndo aliwakujia.
Ulipatia nani? Nani alimpatia ruhusa? Na umewahi kuona kibali yoyote ati nimempatia ruhusa ya kuchukua watoto?
Hapana.
Sasa shida iko wapi?
Sasa mimi aliniambia nitafute wengine ati hao wenye nishawasanya nimpee, unawataka haraka haraka uwapeleke mahali. Sasa ndio nikampea.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa hapo saa 9.
Saa 9 siku gani?
Ilikuwa juzi.
Juzi siku gani juzi?
On Thursday.
Na nini kinamaanisha ulikuwa umenisanyia hawa watoto?
Si zile nini biskuti ulinipea, doli ndo niliwapea. Hadi ndo hadi venye walikuwa wanakuja nililetea watoto wakakuja nayo. Nikampea.
Salala. Mungu wangu. Hii kazi kweli nimerogwa ama iko namna gani ambayo sasa nimepata mambo ingine ambayo hata kijana ambayo nimemuona ati yeye ni kijana shupavu, kijana chipukizi ambaye anaweza kunifanyia kazi na tena anafanya kazi ama umeuza?
Hapana, sijauza. So unajua bado umeniweka kwa hii kazi. Sasa naweza wauza aje?
Wewe ni kama umepata hela alafu sasa ukamezea. Ni hivyo?
Siwezi wauza.
Eh. Unaona kijana? Mimi naona kama roho yangu imekasirika sana. Hebu niambie, ule agent alifika namna gani?
Mi alikuja akapata kama nishawasanya.
Wewe umeuza?
Hapana.
Sasa kazi yangu inaenda kama siipati, unaona? Eh? Kijana, mimi saa hii usiponiambia tu ukweli, mimi nakumaliza saa hizi hizi hizi.
Nisamee, nisamee, sitafanya hivyo tena.
Sitaki mimi uniletee mchezo.
Hapana.
Niambie mahali watoto wako.
Watoto. Si nipe huo agent.
Sasa we unaniambia na tena utaki Eh? Umepeleka hapo watoto wako?
Watoto nilipea huyo agent.
Sasa mimi pesa yangu mi napeleka pesa ya bure. Eh?
Hapana.
Mi napeleka tu pesa ya bure. Hiyo ni kumaanisha nini? Kijana, unajua nitakunyonga. Wewe nitakunyonga wewe. Kijana. We? Eh? We kijana. Wewe unajua nitakunyonga. Eh? Wewe. Wewe. Hebu nyamaza. Hebu nyamaza. Niambie ukweli.
Nisamehe, nisamehe.
Niambie ukweli.
Nisamehe.
Niambie ukweli.
Ukweli.
Kaa hapa. Niambie ukweli. Niambie ukweli.
Watoto nilipea huo agent.
Wewe ulimpatia alikuwa namna gani?
Alikuwa tu
Alikuwa anatoshana namna gani?
Alikuwa tu Mzae mzae hivi.
Alikuwa size gani? Mzae mzae namna gani?
Alikuwa shazi.
Alikuwa mang'oli? Ama alikuwa nani?
Hakuwa yeye.
Alikuwa nani?
Mimi niliambia jina yake anaitwa Otuoma.
Otuoma, mimi sijaajiri Otuoma. Si unaona mambo yako?
Mimi niliambia anaitwa Otuoma.
Mimi sijaajiri Otuoma. Mimi Martin ndio nilikuwa nimesema kama mnapatana umpatie watoto. Sasa inaonekana wewe hata huwezi, eh?
Nisamee, nisamee.
Hawezi kufanya kazi, eh?
Nisamee.
Eh? We. Kijana, amka haraka. Hii hata nasoneka sana. We, kijana, kaa chini. Kaa chini mara moja. Unaniletea shida sana. Huku mimi nadaiwa. Nataka nipeleke huko mali. Sasa nimekaa karibu sasa miezi 3 sijasafirisha mali. Mnanizungusha zungusha hivi. Eh? Kijana, unajua hata naweza kukata hii makende yako hata nipeleke huko. Eh?
Nisamee tu, nisamee. Nisamee.
Naweza kukata tu hii. We. Mbavu we. Jinga. Mamayo jinga hii. Fanya. Unafikiria mimi nita survive namna gani? Mafuta ya kulipa, trailer yangu kulipa. Eh? Hii barabara, nikitembea hii barabara yote penye ninaenda, wananikula pesa. Na huku unanifanyia ujinga, si ndio?
Hapana.
Unasanya watoto unauza. Unasanya unauza. Mimi nimepata habari ya kwamba wewe umeanza kukula mranguro ya hawa watoto.
Hapana.
Mtu anakuja na kunyemelea unampatia watoto wangu.
Hapana.
Eh? Sasa nitakuwa nimekuajiri, si nimekupatia mshahara ya mwezi jana nilikupatia?
Yeah.
Eh. Na sasa sasa ulikuwa unadai mshahara ndio hii yenye nilikuwa nataka nikupatie. Christmas ndio hii imefika. Sasa unanidai na huku uko na pesa ingine ambayo umeuza watoto. Eh?
Uza watoto.
Mimi nakwambia na wewe unanichezea.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wewe unanichezea.
Hapana.
Unanichezea wewe.
Hapana, hapana.
Unanichezea? Eh? Niko na hasira na wewe sana. Hata sijui nikufyeke tu wewe. Wewe.
Pole.
Hii mimi nakumaliza nayo. Eh?
Usinipige, usinipige.
Kaa chini. Wacha kuamka. Nakwambia kaa chini.
Ndio nimekaa.
Pesa yangu ndio inanisumbua, ndio inanifanya roho yangu inasikia mbaya sana. Hiyo pesa yangu. Nimetoa pesa. Nimetoa pesa. Hata hakuna sasa faida ninapata. Ama uko na mpango ingine ambayo mtu amekwambia unichezee ndio mimi nisambaratike, nisifanye hii kazi yangu. Eh?
Hapana.
Kuna mtu alikueleza hivyo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kuna mtu alikueleza?
Hapana.
Eh. Nakuuliza, Kuna mtu alikueleza?
Sikuuza watoto. Sikuuza watoto.
Eh.
Si mimi nimekuambia kuna agent alikuja akasema
Agent, watoto 50 hao wote ulipeleka wapi?
Nilipea huo agent. Na alikuwa amesema ati umemtuma.
Kwani mimi naongea na wewe na uko macho kavu, hata hauna aibu. Hata ni kama unanichukulia kuwa mimi ni mjinga. Nataka unitafutie watoto, utanitafutia wangapi?
Watoto.
Ndio sasa nikusamee.
Ndatafuta kaa 100 hivi. 100.
100?
Eh.
Uko na hakika?
Eh.
Unaweza kwenda kutafuta?
Eh.
Nikuachilie?
Eh.
Hebu simama. Simama. Sababu mimi nimeshachoka na wewe. Sasa enda na hii fimbo na utembee nayo ukidunga dunga hivi. Sema tafadhali nipate hawa watoto 100, bosi yangu asinifute kazi.
Sawa.
Na uende ukiongea kimoyomoyo, ukigonga gonga ukienda.
Yeah.
Sawa sawa?
Sawa.
Fata hii njia. Jinga. Fata hii njia. Acha mimi. Ufanye haraka.